Baadhi ya wanaharakati mjini Kisumu wameeleza hofu yao kuhusu kile walichosema ni kutowajibika vilivyo kwa maafisa wa usalama kuchunguza na kuwakamata wanaoeneza uhasama katika eneo la Sondu. Wakiongozwa na Audi Ogada, wanaharakati hao wameelekezea kidole cha lawama maafisa wa polisi kwa kusema hakuna hata mtu mmoja aliyekamatwa kuhusiana na mapigano ya kijamii yaliyotokea wiki jana. Wanawataka maafisa wa polisi kutoliingiza siasa swala la usalama haswa katika mpaka wa kaunti za Kisumu na Kericho.
Where are these institutions? Because we should have by now seen a number of people being arraigned in court as a result of the people who were shot. As a result of people who were shot by arrows in Sondu, as a result of people who were shot by the police because of demonstration, as a result of the issues, the perpetrators of insecurity.
We are not satisfied with the security agents. That's why we are addressing this, because we realize when the people are being clubbed in the night and the day, and the police officers are there, we think that the police are in a way doing politics with their work. And that's why we are saying they need to act. They don't need to do politics.
In light of the aforementioned issues, the group of civil society organizations and human rights defenders from Lake Region hereby call upon one political leaders to stop politicizing the matter and refrain from making inflammatory statements or engaging in activities that may further polarize the affected communities.
Mgomo wa wahudumu wa afya katika kaunti ya Busia ambao uling'oa nanga juma lililopita umesitishwa huku maafisa hao wakitoa makataa ya miezi 3 kwa serikali ya kaunti hiyo kutatua malalamishi yao, la sivyo warejelee mgomo huo. Akizungumza kwa niaba ya viongozi wa miungano ya wahudumu wa afya katika kaunti ya Busia, katibu wa matibabu Philomen Nakoche amesema kuwa serikali ya kaunti imeahidi kuangazia malalamishi yao huku wakitoa makataa ya miezi 3, la sivyo warudi kwenye mgomo. Kwa upande wake, serikali ya kaunti ya Busia ikiongozwa na waziri wa leba Chris Nakitare na waziri wa afya Beatrice Naholi wamesema kaunti hiyo imeweka mikakati ya kutosha.